Unaitwa nani, umetokea wapi na unamkumbukaje baba leo?
Natoka Kakamega. Namtoka Kakamega. Na baba ni tumejua baba kutoka kitambo. He's been a good person to us, a mentor to me. Yeah.
Labda mama, songea hapa tu kidogo, dakika moja, tueleze wewe umetoka wapi, unamkumbukaje baba?
Kisumu Southwest, mimi ni Jacqueline Awuoro Gono, nimekuja kulia baba. Baba ni baba wetu, tunampenda. Tumeharibu tu fare tukikuja hapa tumuone tu. Asanteni, karibuni wenye wamekuja kututembelea.
Labda young man, umetoka wapi wewe, umeinteract na baba anywhere na unamkumbukaje Raila?
Mimi natokea Mtwara TZ kule Morogoro. Baba ni mtu wa karibu sana. Kuko kwenye hafla hafla za kutafuta maisha, ingawaje baba ni mtu tumemtia kipaumbele. Tumesikia uchungu sana kumluzi, ndo manake tumeacha shughuli zetu, tuko hapa kumulia baba wetu.
Labda wewe kama kijana, nini ambacho unaweza ambia vijana wakati ambapo tunamwomboleza na kumsindikisha baba?
Ni huzuni tu, maana cha kuongea hata ni sina, ni uchungu ndo bado tunasikia tu.
Asante. Labda kaka, utueleze unaitwa nani, umetokea wapi na nini ambacho unakumbuka nacho Raila Odinga?
Kwa majina naitwa Edwin. Mimi ni mkazi hapa Kisumu. Nimekuja leo hapa kuhudhuria kuja kumwona baba mara ya mwisho. Yeah.
Labda wewe unakumbukaje Raila? Unakumbuka Raila kama mtu mgani?
Namkumbuka Raila kwa mtu ambaye alikuwa shujaa, jasiri, yule ambaye alipigania freedom of speech. Yeah. Na alikuwa mtu wa kuunganisha watu. Hakuwa na issue ya ukabila na hakuwa anapenda mambo ya corruption. Yeah.
Shukran sana. Labda mzee, songea hapa, nimekuona una okay. Tueleze unaitwa nani, umetokea wapi, labda unamkumbukaje Raila?
Naitwa Robert Okech, nimetoka hapa Kisumu. Tumekuja hapa kuomboleza Raila Odinga. Is a person, ni mtu mwenye tumemsomea kwa kitabu tukigrow up mpaka saa hizi tumeona matendo yake. Kwa hivyo tunataka wa leaders wetu waliomebaki waigize mtu kama Raila Odinga na waendelee na historia yake. Na vijana pia ametupatia nafasi ya kuji express. Unaona social media watu wanajua kuji express, watu wako confident. He has created a lot of opportunities to our youths. Ambapo that's why you can see the large number of youths have come up in large numbers to bid him farewell. I'm just urging my fellow youth that we maintain peace the way we have maintained peace in Kisumu, even as we proceed to Bondo, and we give him a befitting send-off on Sunday. Thank you so much.
Shukran sana. Robinson, those are some of the sentiments by residents who have been lining here since morning, just trying to get their chance to pay their last respect to Raila Amolo Odinga, a man who is not just a leader. To them, he carried the aspiration. He was a leader who carried the aspiration of generations. He has been here fighting for democracy. He has been here, a man who has fought for the rights, for human rights here. They are saying to them, they are young people. They have been looking up to Raila, and they are saying Raila has been a father figure to many of them. His word was taken as the golden truth, the word that everyone could depend on, the one that could give direction to the entire country. We're not just talking about politically. Raila has been an integral figure in this particular region. Talk about the economic aspects, talk about the social aspect. Raila Odinga has been the main factor here that has brought a lot of developments. As I had indicated yesterday, this stadium we are here, it was started at the time when we had the handshake, when we had the Grand Coalition government, and it went on to be concluded at the time we had the handshake government. That is the government between President Uhuru Kenyatta and the Prime Minister Raila Odinga. So the man who is lying here has been an integral figure just to ensure that the economic space of this particular area is changing.
Thank you very much, Bramwell Bwire.
So
I'll be coming back to you in